Elekea hivi sasa huko nchini Tanzania, baadhi ya vyama vya upinzani vimetoa masharti kuelekea uchaguzi mkuu na wa baadaye mwakani, huku vingine vikionya kukosekana kwa tume huru ya uchaguzi kunaweza kuutia doa uchaguzi huo. Hayo ni katika wakati ambapo Tanzania inaelekea katika uchaguzi. Taarifa zaidi kuhusu hayo ni kutoka kwake George Njogopa.
Wakati vuguvugu la kuelekea katika uchaguzi huo likianza kuchomoza kwa kasi, vyama vya upinzani vinajihisi kutotimizwa kwa baadhi ya mambo muhimu ili kufanya uchaguzi huo uonekane kuwa huru na wa haki. Suala la kupatikana katiba mpya ni moja ya ajenda inayozungumzwa karibu na vyama vyote vya upinzani vinavyosema kuwa kupatikana kwake kunaweza kusaidia kuweka mazingira ambayo yatafanya washirika wa uchaguzi huo kutembea katika mkono salama wakati wa kuelekea katika uchaguzi huo wa rais, wa bunge pamoja na madiwani. Akikosoa kile alichokiita kukosekana kwa utashi wa kisiasa ili kujenga mazingira ya kuaminiana, mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF Profesa Ibrahim Lipumba amesema ajenda nyingine ambayo vyama vya upinzani imekuwa ikipigania ni kuwepo kwa tume huru ya uchaguzi. Amesema masuala hayo hadi sasa hayajazingatiwa.
Mabadiliko ya katiba ambayo yangeruhusu kuundwa upya tume huru ya uchaguzi ambayo yamefanyika. Tume ya uchaguzi ni ile ile iliyokuwepo kabla ya kupitishwa sheria mpya ya tume huru ya uchaguzi.
Vyama hivyo vya upinzani vimeonyesha wasiwasi wa kujirudia yale yaliyoshuhudiwa katika chaguzi zilizopita, chaguzi ambazo vinadai matokeo yake yalichakachuliwa. Ama kwa upande wake, chama cha demokrasia na maendeleo Chadema kimeonya juu ya uwezekano wa kujitokeza kwa hali ya sintofahamu wakati wa kuelekea katika uchaguzi wa usoni kutokana na kukosekana kwa maridhiano baina ya washirika wa uchaguzi. Mwenyekiti wa chama hicho Tundu Lissu amesisitiza kwamba Chadema huenda isishiriki uchaguzi huo iwapo kutakosekana mageuzi katika mifumo yote inayosimamia uchaguzi.
Tumesema sio hatutasusia uchaguzi, tutazuia uchaguzi. Lugha ni sio kususia uchaguzi, lugha ni kuzuia uchaguzi. Kwa absolutely clear. Na tumesema tutazuia uchaguzi kwa nguvu ya umma. Tutawaalika Watanzania wahakikishe uchaguzi huu haufanyiki.
Kilio cha vyama vya upinzani kutaka katiba mpya pamoja na tume huru ya uchaguzi ni ajenda ya kudumu inayoimbwa mara kwa mara na viongozi wake, wakidai kwamba mifumo iliyopo sasa inatoa ahueni kwa chama tawala kuendelea kushinda uchaguzi. Wakati huo chama hicho tawala CCM kimeonya makada wake wanaoanza kampeni za mapema huenda wakakumbwa na rungu la kuondolewa wakati wa mchakato wa upitishaji majina ya wagombea wa nafasi ya ubunge pamoja na udiwani. Katika hatua nyingine, chama cha upinzani cha ACT Wazalendo kimeanza kuweka mguu sawa kuelekea katika uchaguzi huo kwa kuwataka makada wake wanaowania nafasi mbalimbali za uongozi kuanza kujitokeza. Kutoka Dar es Salaam ni George Njogopa wa DW.